Kwa wakulima wa mifugo haswa ng'ombe wa maziwa kukumbatia teknolojia ya uzalishaji wa maziwa ili kuongeza mapato pamoja na kuvutia wawekezaji wa kiserikali na wale wa kibinafsi. Waziri Chelugui ameyasema hayo wakati wa warsha wa mafunzo kwa wakulima zaidi ya 500 wa wiki moja eneo la Molo katika kaunti ya Nakuru.
Katika warsha wa siku 7 iliyoandaliwa katika eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, Waziri Chelugui akiandamana na maneja wa Kenya Dairy Board Daktari Margaret Kibogy wametoa wito wa wakulima wa maziwa kuzalisha maziwa na kuongeza mapato kutoka lita bilioni 17 hadi bilioni 40 kila mwaka kama njia ya kuwavutia wawekezaji wa kiserikali na wale wa kibinafsi.
Tuna produce 17 million liters ya maziwa, na within this period tunataka to double hiyo production ifike 40 million per year. Ndio tukidouble tuna create employment kwa youth, tuna create employment kwa watu hapa ya maneno ya transportation, maneno ya feed.
Wakulima zaidi ya 500 wamenufaika na mafunzo hayo ambayo yametolewa katika kila kijiji eneo la Molo, kaunti ya Nakuru, huku wafadhili wa USAID wakielimisha wakurugenzi kutoka chuo kikuu cha Strathmore na kuwaelekeza mashinani kutoa mafunzo hayo. Kulingana na Waziri Chelugui, mashirika na muungano za kibiashara zitanufaika na hadi takriban shilingi 100,000 na zaidi kutoka kwa mashirika yanayotoa mikopo, akitaja Women Fund miongoni mwa mengine ambayo kulingana na waziri yatapiga jeki shughuli za kilimo na ukuzaji wa maziwa. Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Who are doing their normal farming. Some are in dairy, some are in horticultural farming, and some are also involved in value addition of their products.
Kulingana na